Fakaifa tamliku baitan fil janna, ni vipi utamiliki nyumba, utamiliki hizi khiyam, hizi kusur? Mwenye kutaka kumiliki nyumba hizi ziko sababu, na sababu muhimu ya kwanza kabisa tahqiqu tauhid, ni kusimama katika tauhidi, ukajiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukatamba wewe ni mja, umeumbwa, yuko aliyekuumba, amekuleta duniani hapa, akadhamini riziki yako, akadhamini mambo yako yote kwa lengo moja tu, ili upate kumwabudu na kumpwekesha na chochote kile. Hii ni sababu ya kwanza ya kuzipata nyumba katika janna. Ndio Allah Jalla wa Ala anatuambia akitupa bishara kwa wale waliosimama katika tauhidi na katika taa ya Allah. Allah Jalla wa Ala anawapa bishara wakiwa wapo hapa duniani. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah, sio walisema kwa maneno, haqa tauhid, walisimama katika tauhidi wakatambua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama katika taa ya Allah, sio wenye kubadilika badilika, ibada zao sio za msimu, hawachanganyi mambo yao na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Istaqamu ala tauhid wastaqamu ala ta'ati Allah, tatanazzalu alaihimul malaika, Allah huwateremshia malaika wakiwapa bishara, alla takhafu, pale wanapoondoka duniani Allah anawapa bishara kupitia malaika, msiwe na hofu, mnakoelekea ni salama. Wala tahzanu, wala msihuzunike kwa hivi mlivyoviacha duniani, kwa sababu mnavyoviendea ni vikubwa kuliko mlivyoviacha. Wa abshiru bil janna, kisha kuweni na bishara ya kuipata janna, alladhi kuntum tuadun, ile janna ambayo Mola wenu alikuahidi ndani ya Qur'an, ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.